Huku uchaguzi mkuu ukikaribia na vyama kujitayarisha katika mchujo, sasa wanahabari wamehakikishiwa kwamba maslahi na usalama wao utashughulikiwa kikamilifu.
Strategic plan we have, which goes up to 2024, we have planned for trainings for female journalists, so it goes on even beyond the elections. One of the key things we are responding to is what we call the UN Plan of Action on the Safety of Journalists, which demands that organizations and countries need to ensure the safety of journalists so that they can promote access to information.
Ni kutokana na hili ambapo wanasiasa wameonywa dhidi ya kuwatishia wanahabari na badala yake wanaomba kuwaruhusu kutekeleza majukumu yao.
Na wanasiasa fulani ama mirengo ya wanasiasa ama sema political parties ambao hawapatii waandishi wa habari nafasi ya kufanya kazi yao vile inatakikana. Wengine wamekuwa wakiwazomea, wengine wanawasukuma, wengine wanawakataza kuwapatia habari ama ile tu physical kuweza kuwadhulumu. Na ile baraza la vyombo vya habari lilionelea kwamba hii tatizo imeanza kuwa kubwa, na vile uchaguzi inakuja, unaona parties nyingi zinafanya primaries na nini na nini. Ikabidi baraza la vyombo vya habari liweze kuongea na wadau katika media tuweze kuweka mawazo yetu pamoja, ni vipi tutaweka mikakati ya kuweza kuwa protect na kuensure kwamba waandishi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hivyo tutakuwa na ile charter ambayo itasainiwa na itatuongoza. Pia kuna charter ambayo tunatengeneza ambayo wanasiasa wote, political parties na agencies wataweka commitment kwamba kama mtu ambaye ataenda kudhulumu mwandishi wa habari akiwa kazini, ni hatua gani itachukuliwa juu yake. Kwa hivyo hizo ni mikakati tu, baadhi ya mikakati ambayo tumeweka. Tutakuwa na hotline ambayo imewekwa. Kwa hivyo mwandishi wote wa habari ukipata tatizo ama pata unadhulumiwa mahali, piga simu mara moja.
Wakiongea katika warsha ya wanahabari mjini Machakos, maafisa wakuu katika sekta ya wanahabari nchini walishikilia kwamba ni wakati haki za wanahabari zilindwe kikamilifu kama kiungo muhimu cha kufahamisha na kuhamasisha jamii.
We are working with journalists who do not have contracts, journalists who do not have medical covers, journalists who do not have protective gear. So it shows that we really have a lot of work to do. We meet the journalists, we train them because sometimes, or not sometimes, all the times, security first begins with an individual. But at the same time, we also want to reach out to the editors. We also hope to reach out to the media owners for them to execute the decisions or to execute, or even at least hear what the journalists are saying the field is like, because a lot of times they don't see what is happening.
Hata hivyo, wanahabari pia walionywa dhidi ya kuchukua msimamo ya kisiasa na kuingilia maadili ya wanahabari, wakifahamishwa kwamba majina yao yatatupiliwa mbali.
The nature of work of journalists exposes them to vulnerabilities and risks, and it is important that journalists are equipped both physically, emotionally to ensure their own safety.
Kwa hivyo baraza linasema kwamba kama kuna mwandishi ambaye ana flout non-professional ethics, kuwa activist wa vyama na anavaa t-shirt ya vyama na nini, sisi wakati wetu ni kuchukua ile media card to distance ourselves from you. But ile haimaanishi kwamba hatutaki waandishi wa habari wakuwe wanasiasa. Kile tunasema kwamba kama umeamua enda, ukipata well and good, kama hukupata utarudi utafute kazi tena.
Brian Nzioki, Undugu TV.